Wengine washabiki wa hapa wajikosoe me, ili sio hali me. Hata na wewe angekuwa wewe kwa player mule unacheza, afu wanawake wa hapa kwenu state wanaanza sema sijui member sijui zonzi ma control, ile kitu mie mwenyewe mie ndo nilikuwa ile ngamba kule mie ya nilikuwa nasikia kila kitu, lakini nilikuwa navunga tu, si unajua niko mpira, nitapaswa tu ni focus na yangu mpira, lakini vyote ambavyo walikuwa wanaongea kule nilikuwa nasikia.
Ulikuwa unasikia kila kitu. Mhm. Ulikuwa unasikia.
Tena after game walifanya kama ndio yule Amisa yule wa kule Altuna sijui kama ndo nani waliweka, naona waliweka jezi yetu pale ile ya nani wa feni ile wakaanza finyaga
Mhm.
Inauma.
pale, lakini nilichukulia poa kwa sababu vile ni vya kwake, mimi niko hapa ni focus na vyangu, najua nikifocus na vyangu nitapata vitu fulani.
Mhm.
Yeye vile ni vya kwake, lakini mimi najua tu nitafocus, nitafuata njia yangu. Vile vyake mimi hata sija navyo. Huyo ni wa huyo ni wa kuua ama kurudi Afrika tu.
Tutaua. Tambo.
Kurudi Afrika ya.
Arudi Afrika.
Yeah.
Hii ni kurudi Afrika.
Kama nilivyosema mimi ni kapteni wa Bana Ponga 2028. Sasa nitaendaje huko?
Ya mie kwanza wale wenye wako wajiita kama sijui chipukizi kama All Stars.
Mhm.
Sasa mie sio chipukizi. Mie ni chipukizi lakini sio chipukizi.
Okay.
Unielewe mimi nasema hivi kwanza kwa sababu kule wale ambao wako kwenda kule ni wale ambao wako naogopa kucheza wapi kubana ponga, wanaona huku nitaanza pigwa bench.
Kubana Ponga.
Sasa mie bench haiwezi kanitisha kitu.
Ndio wanaenda kule.
Moz Public TV, sisi ni sisi.
Inakuwaje mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, ni Moses King hapa ndani ya mjengo tena. Tumerudi on air kama kawaida, kama nilivyoahidi, siku hizi ni mambo ya mpira kwanza, tuendane nayo tujue hakima yake itakuwa vipi. Leo niko na vijana wawili ambao wamenitembelea hapa kwetu studio. Nia na mazumuni ni kutaka kujua kile kinachoendelea hasa kwenye timu ya Bana Ponga. Timu ya Bana Ponga kuna tetesi za timu kuvurugika, lakini pia tetesi za kushuka kimchezo au kimchezo kwa mwaka huu au msimu huu. Nikaona tuwasogeze new generation nao watoe ya kwao. Nafikiri siku chache zilizopita nilipiga story na kocha wao akaongea ya kwake, lakini nikaona tusiwaache nyuma vijana wanaochipukia kwa kasi, vijana ambao watakuja ku take over Bana Ponga. Niko nao hapa, tuwasikilize kidogo tujue kile walicho nacho. Mabraza, karibu sana man.
Asante, asante.
Mambo vipi?
Fresh, fresh, fresh.
Alright. Karibu sana mjengoni, mjisikie huru, lakini pia nafikiri watazamaji watapenda kwanza kabisa wajue majina yenu, mnaitwa wakina nani kabla tujaendelea na story kibao.
Kwa majina mimi naitwa Mbizo au Mbichu au Pop.
Okay.
Yeah, ndio majina yangu hayo matatu.
Okay.
Kwa majina naitwa Ebunga. Ya Instagram ukanitafuta kwa jina la Biggest EK.
Poa sana. Karibu sana mjengoni, na kilichotuma mimi niwaite hapa ni kutaka kujua kile kinachoendelea kwenye timu yenu. Najua nyinyi wawili ni watu ambao mnakuja kwa kasi sana. Kwa kasi sana kabisa. Tukiangalia new generation iliyopo pale Bana Ponga ni pamoja na nyinyi kuwa mnasifiwa sana, mnaongeleka sana kwa vile mlivyokuja na kasi, lakini pia na nguvu sana kwenye mpira wa Bana Ponga. Nataka nijue kuanzia kwanza game yenu, I mean kwenye michezo yenu ya mpira. Ilikuwaje mpaka mkaona mchague muwe wachezaji wa mpira?
Cha kwanza mpira kwanza ni kipaji ambacho nimezaliwa nacho.
Okay.
Yeah. Na mengine atafuata tu huko.
Oh yeah.
Yaani huko kwanza na kipaji kwanza cha mpira.
Brother, kwako inakuwaje wewe? Kwa nini ulichagua iwe mpira tu?
Mie cha kwanza tuseme ni kipaji kwanza kinatembea na damu.
Okay.
So yeah, baada ya hapo nilijitahidi tu kwa sababu nilijua ni kipaji changu, ndio nikafanya fanya mazoezi mpaka nikafikia hapo kwa niko.
Nyinyi ni vijana ambao mna damu ya kuchemka sasa hivi. Kwa nini labda au niseme tukiachana na mpira kuna vitu vingine ambavyo mnafanyaga kama vile vipaji vyenu?
Kama mimi hapana, ni mpira na masomo tu ndio vyote.
Okay.
Ni dancer pia.
Hapana, yalikuwa mambo ya zamani, yalikuwa mambo ya zamani
Ya
Yeah.
sio sasa.
udensa.
Yeah.
Ilikuwaje ukayaacha?
Niliona kwenye udensa sio kipaji changu.
Okay.
Yeah.
Comments zilikuwa zinakuja vibaya.
Yes, unajua sometimes sisi wabembe sometimes tunakuwa naangushana sana mbaya. Yeah, lakini mpira ndio niliona ndio kuko kipaji changu, ndio nikaegemea hapo hapo kwa mpira mpaka sasa hivi ni mpira tu yeah.
Okay.
Poa. Watu wanasema kwamba vijana ambao kama nyinyi hivyo wana opportunity bado ya kuenda mbali zaidi kimpira, hasa huku tunakokuja Marekani, Europe na kwingineko huko. Plan yenu ikoje labda kuhusiana na vipaji vyenu vya mpira?
Hiyo plani tulikuwa nayo, lakini Marekani sidhani. Si unaona kina Yamal wame like wakina Yamal ya wamekuwa like ya kimpira wamekuwa kwa sababu hawako Marekani. Nafikiri Yamal angekuwa Marekani angekuwa ile level ambayo anachezea.
Labda angekuwa na nyinyi Bana Ponga.
Yeah, angekuwa Bana Ponga.
Yeah.
Na ningekuwa kapteni wake 2028 kwa sababu ndio kapteni wa Bana Ponga 2028. Yeah.
Okay.
Yeah.
Brother, labda kwa upande wako future yako ikoje ya mpira?
Mie kichwa yangu tuseme tu maybe, sina sure maybe. Yeah, kwa sababu mimi nakuwa tamani hata nifike huko mbali, hata Europa niende nikacheze huko. Yeah, so niko hapa tu naomba Mungu anisaidie kama itawezekana. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kuna targets zozote labda ambazo umeshawahi kuziweka au ushawahi kuziweka kwa upande wako, labda nitafanya kitu fulani, labda mwaka fulani, mwezi fulani, ili nianzishe harakati za kutoka Marekani kwenda natafuta wapi nitakapotusua kwenye kipaji changu cha mpira?
Yeah, hiyo ipo.
Oh yeah.
Yeah.
Itakuwa lini hiyo kama mipango yako ikoje?
Mie napenda tu nimalize kwanza hii high school.
Okay.
Hiyo ndio mwaka wangu wa mwisho. Yeah, nikishamaliza high school naweza nikaenda college kwa sababu najua huko college ambayo inanitafuta kwa sababu ya mpira.
Okay.
So yeah, nikimaliza kule college, Mungu akisaidia, kama kuna wengine watu ambao tunajua kuna kwa wengine watu ambao wanapakia kutafutana. Yeah, kama yeah, labda wanaweza wakaniona kupitia kule na ndio kisi mambo ya kwenda na panda level hivyo.
Unaweza wakakuona kupitia huko utakapoenda. Yes. Okay.
Yeah.
Poa. Kwa mfano labda ndo mnatusua nyinyi wote wawili. Mmeenda huko kwenye akina, yani huko mbali kabisa kimpira. Mnahisi mnaweza mkawa watu gani?
Nafikiri tukawa na nini watu wakubwa.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Bondi inaweza ikaweje na marafiki zenu ambao mnacheza nao kwa sasa, mkishafika huko nyinyi mmewaacha huku, bondi itakuwaje labda? Au ndo mtakuwa mnakatiana simu sasa, brother unanisumbua sana.
Hapa hapana. Mie kama mie kusemesha kweli, mie wangu moyo mie nakuwa penda hata Mungu asaidie nitoboe, kwa sababu napenda nikitoboa naweza nikahamisha hata wengine
Yeah.
Okay.
marafiki zangu nawahamisha kuliko mie niko hata na waanza na wasemea kwa wakubwa wa timu kule, afu wao nao wanapanda, ndio mimi nakuwa nawaza
Kwa timu zingine. Okay. Kwako brother inakuwaje ukienda kule mazima ni peke yako?
Yeah. Sio peke yangu. Labda naweza kafanya na nini? Connection. Unajua connection ndio tunakosa mpaka tuko hapa kubana Ponga ni connection tunakosa.
Connection, yeah.
Yeah.
Mnahisi labda ubaguzi pia unasumbua hasa huko kwenye mnakocheza cheza mipira mashuleni huko nini? Najua kuna opportunity sometimes unaweza ukabahatika ukaenda sehemu hata kama hautoenda huko, lakini unaweza ukachezea hata kilabu cha hapa Marekani.
ya ma scoring
So hiyo ipo labda
Mie kusemesha kweli, kwa sababu tunajua yetu high school hapa yetu timu ya shule ya tulifika kwenye final, lakini sie tulianzia pale udemi pale, walianza kutukatia wachezaji eti kuna wengine hawatacheza hivyo, tulichokuwa kudemi hivyo ya walitukatia eti kuna wachezaji hawatacheza sijui hivi na hivi, wamefail more class.
ya shuleni kwenu. Wow.
Sasa si kufika final, ile final ile tulifungwa 3-2.
Okay.
Ya, lakini tulifungwa 3-2 kwa sababu gani? Kuna wamoja wachezaji wetu bale ba kuanza bale ba star bale balikuwa nje kama bamwa batano hivi balikuwa nje, afu bale wote sisi tulikuwa nasema hawa ndio wako wa benchera, ndio tena walianza ile game.
Wow. Ndio wakaingizwa sasa.
Mimi ile kwangu niliona ni ubaguzi, kwa sababu kuko zingine masomo wao walicheza, unaona, lakini si walitukatalia hamtacheza kwa sababu na feli class, na kuko wengine walikuwa washakuwa wasinya washamaliza, lakini waliambilia watacheza. Ile kwangu mimi niliona ni ubaguzi.
Okay.
Yeah.
Poa, poleni sana kwa hilo, lakini anyways tuhamie sasa kwenye timu yenu ya Bana Ponga.
Timu yenu bwana siku hizi inaongeleka sana kwamba kipaji kimeshuka au yes, niseme vipaji vimeshuka. Sijui niseme vipaji, sijui niseme mchezo wenu umeshuka mwaka huu au msimu huu. Nataka nijue labda kutoka kwenu nyinyi kama new generation iliyopo pale kwenye Bana Ponga. Mnaona mchezo ukoje sasa hivi?
Mchezo uko sawa. Uko sawa. Na nafikiri wale wakubwa wakubwa Bana Ponga wale. Kipindi cha zamani nisikiaga story tu wakati sijafika Marekani. Nisikiaga story wale wakawa wanafunga.
Okay.
Wakanafunga 10.
Yeah.
15 wanakuwa wanafunga. Lakini nadhani kila timu ishakuwa na bajuere ba mingi, yani bashakuwa na ba player ba mingi na ba player ba mingi. Bashatoka
Maafrika.
Afrika huko bado wana energy kubwa
Afrika. Yeah.
Yeah.
sana.
Yeah, tunaona mechi ya Ndondo pale tu tulivyofanya.
Yep.
Yeah. Na wasifikiri kila timu itakuwa vile vile. Yeah. Timu yetu iko sawa, iko sawa.
Kama ile game nani Okapi ile, wao wachezaji wetu walikuwa wanasema sema sijui kama 2 years ago tuliwafunga kama 15 kama ngapi. Ya sio kufika game pale, game ilikuwa ngumu sana. Kwa sababu tunajua siku hizi kila state iko nashusha watu na ni Afrika wanaleta watu kabisa na wote wanajua kucheza mpira. Sasa ile kitu ya kusema sema eti hii timu tulifunga sijui 2 years nini, tuache vitu ya vile, kwa sababu ile kitu nayo ilikuwa tuvunja moyo.
Okay.
Ya kila mchezaji akaona eti kwa sababu tuliwafunga 2 years ago tunaweza bafunga inayo, hawajui kama bado nao wako shusha pengine wachezaji wa Afrika.
Wengine wachezaji.
Sasa ile kitu ni mbaya sana, watu na focus na vitu benu.
Okay.
Yeah.
Huu ni mwaka wenu wa kwanza nyinyi kuanza kucheza kubana Ponga, kucheza magame kama wachezaji wakubwa kikawaida kabisa.
Yeah.
Yeah.
Okay. Mnaona vipi lakini mchezo maani mwaka huu wa kwanza nyinyi kuanza na comment zinakuja kwamba Bana Ponga imeshuka kimchezo amini.
Kama tulivyosema, wasizani kila timu itakuwa kama gisi kwa kana ni before. Yeah. Kila timu isha, yeah.
Lazima changing ziwe.
Kila timu ishashusha watu Afrika.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi naamini kila comment ikija mbovu au ikija mbaya kwa mtu waga anajisikia vibaya sana. Na nyinyi ndio wachezaji ambao sasa hivi mnaangaliliwa kabisa, hawa ndio maplayer wa Bana Ponga.
Yeah, kapteni mimi kapteni.
Nataka nijue.
Yeah.
Okay, sawa. Mimi nataka nijue mnajisikiaje labda mioyoni mwenu nyinyi mkisikia hizo comment za hivyo? I know mmeshasema kwamba lazima iwe hivyo kutokana na state zinaleta watu wapya na lazima michezo iwe inabadilika, lakini nyinyi kama nyinyi rohoni kwenu labda mko mnakuwa mnajisikiaje hasa mkisikia hizo comments?
Tuko jisikia vibaya sana. Na kuna mechi ya juzi juzi hapa, kuna mashabiki fulani walituama, yani wakatuama tu.
No, eh?
Yeah,
Tuliona afu tena wanakanyaga jezi yetu.
ile kitu kilichukiza ya.
Kitu nani kilituchukiza sana.
Lakini game ilikuwa fresh kwa sababu tulienda moja moja, walitufunga nani mitaa kwanza, tukagomboa mitaa pili.
Okay.
Ya, na kuko wengine washabiki wa hapa wajikosoe me, ili sio hali me, hata na wewe angekuwa wewe kwa player mule unacheza, afu wanawake wa hapa kwenu state wanaanza sema sijui member sijui zonzi ma control, ile kitu mie mwenyewe mie ndo nilikuwa ile ngamba kule mie.
Ulikuwa unasikia kila kitu.
Ya, nilikuwa nasikia kila kitu lakini nilikuwa nafunga tu, si unajua nilikuwa mpira, tapaswa tu ni focus na mpira, lakini yote ambavyo walikuwa wanaongea kule nilikuwa nasikia.
Ulikuwa unasikia.
Tena after game walifanya kama ndo yule Hamisa yule wa kule Altuna sijui kama ndo nani. Waliweka, naona waliweka jezi yetu pale ile ya nani wa feni ile wakaanza finyaga pale.
Inauma.
Lakini nilichukulia poa kwa sababu vile ni vya kwake, mimi niko hapa ni focus na vyangu. Najua nikifocus na vyangu nitapata vitu fulani. Yeye vile ni vya kwake, lakini mimi najua tu nitafocus, nitafuata njia yangu. Vile vyake mimi hata sija navyo kabisa.
Ungepewa labda nafasi ya kumwadhibu yule ambaye alikuwa anakanyaga jezi, ungemwadhibu kwa kitu gani?
Ah, huyo ni wa kuua ama kurudi Afrika tu.
Tutaua. Tambo.
Kurudi Afrika ya.
Arudi Afrika.
Yeah.
Yeye ni kurudi Afrika.
Okay. Poa bwana, mimi nataka nijue sasa mategemeo yenu yakoje kuhusiana na game ambazo zinakuja huko mbele. Najua msimu ndio unakaribia kuisha, tunakaribia kuingia kwenye kipindi cha baridi sasa hivi.
Yeah.
Mnajipangaje kuhusu game zinazobaki?
Ushindi ni lazima.
Okay.
Yeah.
Ushindi ni lazima.
Na wasitegemee kikosi ni kile kile. Kikosi kiko na change. Gisi watu wako na gisi nani iko naenda yani. Yeah. Wasifikiri eti kikosi kikicheza na memba ndio kitacheza kile kile, hapana.
Ndio watacheza na game nyingine.
Vitu vina change ya.
Okay. Okay, poa. Bwana, mimi nimesikia tetesi hapa kwamba kuna Kuna mpango wa kugawanya hii timu yenu ya Banaponga, kwamba kuna timu nyingine nataka ijianzishe huku, na lakini pia nilikuwa nasikia fununu fununu kwa nje kwamba nyinyi wawili mnahitajika mwende kwenye ile timu ambayo inaibuka. As kamera za Moz Public TV nataka tujue hicho kitu kikoje, mmeshapata hizo taarifa, na zikija kwenu labda mtakuwa na maamuzi gani? Mtaenda kule, mtabaki huku Banaponga?
Kama nilivyosema mimi ni kapteni wa Bana Ponga 2028. Sasa nitaendaje huko?
Ya mie kwanza wale wenyewe wako jita kama sijui chipukizi kama All Stars. Sasa mie sio chipukizi. Mie ni chipukizi lakini sio chipukizi.
Okay.
Unielewe jinsi nasema hivi kwanza, kwa sababu kule wale ambao wako kwenda kule ni wale ambao wako naogopa kucheza wapi kubana ponga, wanaona huku nitaanza pigwa bench.
Banaponga.
Sasa mie bench haiwezi kanitisha kitu.
Ndio wanaenda kule.
Ya, kwa sababu mimi najua Afrika nilikuwa cheza ku DSM Division. Ya, nilikuwa bench lakini nikafanya tu nikafocus na practice ni tena mimi nyang'anyaka kapteni wangu namba mimi nikaanza cheza kwa namba 2 mimi.
Oh, yeah.
Ya. So mimi siwezi enda kule, hapana ya.
Okay.
Nabakia tu kubana ponga pale, ile ndio damu damu kabisa.
Kwa hiyo chipukizi, I mean, chipukizi hawapati.
Ah, hapana
Wakija kuwanunua itakuwaje?
labda kununua, lakini mimi napenda nicheze kwa timu kubwa mimi. Hapana, kwa sijui kama ile chipukizi labda waanze fanya madawa. Wanafanya chipukizi ende cheza na nani na ile fimbo na fimbo. Ah, sidhani kama inaweza katoboa.
Unaona kama ikicheza na wali inaweza ikatoka kama na goli ngapi? Kwa haraka haraka.
Labda tuseme mpira ufanane, lakini wale wanaweza katoka kama na 15 hivi kwa sababu wachezaji wenyewe ukiangalia namba 10 wao ni Ombe.
10.
Unajua Ombe ile ndogo ile ndogo ya namba 10 wao. Ukiangalia defender wao utatafuta kuna dogo fulani kama Ibra. Ay, anapiga na left hivi. Alafu angalia yule Monga Maskolo. Na unajua kipindi walichekecha watekashi kule.
Ni kweli.
So bado hawezi weza man.
Okay.
Yeye wafanye tu tuwe pamoja. Hiyo haiwezi kuwa fresh kugabua timu hapana.
Okay.
Sio kitu kizuri yani.
Sawa, kugawa timu ile ya fujo na kugawa timu ya kawaida ile ya kukaa chini muelewane, bali tufanye hiki, wachezaji ni wengi, kwa hiyo inabidi wamoja wawe huku wengine wawe huku. Mnaona labda ingekuwa vizuri hata wangekuja kwa njia njema kabisa, waelewane na makochas waongee, ingekuwa vizuri kugawa timu.
Ya ni vizuri.
Ya ingekuwa vizuri si kwa sababu nakumbuka hapo kama ilikuwa last year kule sikulikuwa kusha kwa nani Bana Ponga B. Ya na najua wale ambao wako kule wengi wale wote najua picha zao ziko kule kwa Bana Ponga B.
Na bana
Ya lakini nashangaa ndio hivyo tena.
wangeita Bana Ponga B.
Ingekuwa fresh.
Yeah, tungecheza.
Ya tungecheza pase patu tungekuwa huko ya kila kitu.
No, pase pale. Okay. Sawa bwana. Mimi nafikiri tumeongea mengi sana na nataka tuingie kwenye maswali kidogo ya kiubinafsi sasa tukiachana na mpira.
Ndio.
Mimi nataka nijue mbona kama mmeanza kuwa na wasiwasi ndugu zangu.
Hapana.
Okay, mimi nataka nijue bwana kuhusiana na mahusiano yenu kwanza. Ndio kitu kwa sababu najua ni vigumu sana nyie kuwa masingo. Ni vigumu sana, yani hicho siwezi nikakubali kabisa. Nataka nijue kwenu ndugu zangu, mna magirlfriend wangapi wangapi mpaka sasa?
Eti wangapi wangapi? Ah, kijana angejibu first.
Siwezi nikajibu hiyo swali.
Ni wengi, hawana hesabu.
Mie naweza nikajibu. So kwa sababu mie siogopagi mwanamke au siogopagi nani.
Okay.
Kama mwanamke anakupenda hawezi kukukataa.
Okay.
Yeah. Mie right now tuseme kweli niko na demu mmoja. Niko na demu mmoja.
Kweli.
Side chicken. Eh, bwana. Damn.
Simu zimeanza ita ndugu yangu.
Zuchu adawe. Ya Zuchu.
Au ndo wewe uliyemuongelea akapiga simu sasa.
Abani Zuchu. Ndamkopa baadaye baadaye.
Jamani, lakini kule kwa usiku Zuchu atakupigia tuone kama ni Zuchu bwana.
Ni Zuchu kweli?
Zuchu wada. Nani?
Eh bana.
Baadaye. Yeah, atapigia baadaye. Bado niangalie kuna nani.
Ya, okay.
Yeah.
Kwa hiyo mpango ukoje wewe na huyo mchumba wako, sijui mchumba, sijui girlfriend?
Bro, mimi kama nilivyoongea, mimi bado yaani aombe uvumilivu sana.
Sababu mimi kuoa vigumu sana sasa hivi.
Mhm. Kwa nini?
2030 ndo tunaoa.
Hata hiyo 2030 hapana.
Yeah.
Hata huko ni karibu sana kwa sababu bro, mimi hapa Marekani nakuja kwanza na kwa ni chill kwanza.
Unakuja kuchill.
Unaona? Ni enjoy kwanza.
Sawa, si anayeoa na ana enjoy lakini ana chill.
Um,
Ana enjoy lakini ile kuna ni fiti fiti ile kugagula vitu ile kitu ni mbaya sana hapana.
Hauitaki.
yeah. Na asili ya Marekani ukija uko na miaka 20.
Mm.
Yaani ujue uko na miaka 15 hivi.
Yeah.
Eh.
Na miaka 15, yeah. Kuja na miaka 30 na miaka 25.
Una
Kwa hiyo tunakuja kujishusha kidogo kidogo.
yeah.
Ni lazima ushuke kwa sababu yaani ni sasa unaanza nani mwanzo yani.
Eh.
Yeah.
Yeah.
Mimi nilikuwa sijui hivyo bana.
Yeah.
Kwa hiyo nyinyi mpango wenu kabisa kamili wa kuoa utakuwa mwaka gani?
Sijajua ni mipango ya Bwana.
Labda
Ni mipango ya Bwana.
tuko na ma 35 years.
Yeah.
Eh.
Maybe hatujui, si unajua huko hawa wanaume hao wako nani wakutana na nani wanawake.
Mbali sana. Mhm. Tutakuja sisi tuko hapa tutakuja kusikia taarifa hivi ni.
Yeye
Brother kachukua jiko huku.
labda hivyo, lakini wakisema eti sio vya hivyo.
Mm.
Jiko la wapi?
Mm. Jiko si mwanamke ndugu yangu.
Oh, nifikie jiko la kupikia.
Ah, sikia zako sasa.
Oh,
Anyway, si bana, kama nilivyowaambia tuko na brothers hapa kwenye Moz Public TV, tunapiga story kibao. Fuatilia interview hii ili upate kujua nini kinaendelea kwenye timu ya Banaponga, lakini pia wafuatilie ma brothers ambao ni ma players best wanaokuja kukuchipukia kwa kasi sana kwenye timu ya Banaponga. Niko na brother Pope pamoja na Ebunga. Tunapiga zetu story hapa kwenye Moz Public TV. Lakini brother, mimi nataka nijue kuna game ngapi ambazo mshazicheza kwenye msimu huu, lakini pia nataka nijue kwa kila mmoja anitajie game ambayo aliona ilikuwa ngumu sana kwake.
ndondo baba. Yeah. Ndondo ilikuwa ngumu sana yani.
Okay.
Kupata tamwanya wa nani, wa kufunga hata ile goli aliyofunga ilikuwa nani? Goli la bahati yani.
Kwa sababu ilikuwa mwanzo mwanzo watu hawajajipanga nini.
Yeah, hawajajipanga sawa, hamjaelewana hata.
Mhm.
Yeah.
Okay. Brother, kwako wewe timu gani, game gani ambayo ilikuwa ni ngumu sana?
Mi kusemesha kweli, huu mwaka sijacheza game nyingi kwa sababu nilikuwa sifanyi mazoezi. Ya, nikisema kweli nishacheza kama game kati ya mbili au tatu.
Okay.
Ya, na hizo zote game, kuna game ambayo nilianza na zingine ambazo nilianza nje.
Mhm.
Ya, na game ambayo nilianza nje ni ile ambayo tulicheza na nani na Okapi, kwa sababu mimi kuingia nilicheza sawa, nilibana kule nyuma. Na ingine ambayo nilianza nilicheza fresh kabisa, wakanikomboa pale ya. Lakini game zote nilichukulia ziko fresh tu kwa sababu ya
Hakuna ambayo uliona iko ngumu sana kuliko nyingine, kuliko zingine. Okay. Sawa. Na game ambazo zilikuwa nyepesi labda?
Game nyepesi. Ah, Warundi wale.
hata ile kesi ilikuwa nyepesi.
Ya kesi.
Sema tu ilikuwa hivyo, yule referee alizingua.
Okay.
Na maveteran ilikuwa nyepesi sana. Kucheza na maveteran wa ayo wa nani Iowa City.
Oh, ile ya kule. Okay,
Yeah.
Ile tulichapa sana ile.
sawa sawa. Nimeikumbuka. Ile mlienda kuwaokota ile nimeikumbuka. Okay. Poa bwana, mimi nafikiri tumezungumza mengi, sijui kama nimesahau kitu gani cha kuwauliza.
Sidhani kama umesahau na ni swali.
Wewe ndio unajua maswali yako.
Maana wewe una swali zako.
Okay, poa. Basi mimi nataka niwapatie nafasi kila mmoja aulize mwenzake swali moja tu ambalo anahitaji kumuuliza mwenzake hapo kwenye kamera zetu za Moz Public.
Aya, ataanza kuniuliza.
Mhm.
Yeah.
Mpira ni wenu.
Asubiri kwa sasa, itakuwa swali yani swali yoyote ile tu, hakuna swali ya mpira nini yani.
Yaani yoyote tu, yani yoyote ila kuuliza tu mjibu na wewe muulize akujibu basi.
Okay.
Ni kwa muda gani ambao mmekaa kwenye mahusiano wewe na Zuchu?
Kwani wewe kwa. Zuchu yule. Nasikia kuna kipindi ambacho nilituma voice pale. Watu wakanichukulia poa, sijui Zuchu haku reply kwa voice. Lakini Zuchu sasa hivi nikizani ishakuwa kama miezi mitano ile. Miezi mitano hatuna test tunaongea. Yeah. Miezi mitano.
Nafikiri tumemaliza.
Okay, yani turu yako sasa ya kukuuliza wewe.
Yeah. Mie tu naweza penda ambie washabiki au watu ambao wanatuacha hapa jina wake girlfriend
Okay.
ama wake crush, you know. Yeah, girlfriend ama crush.
Mhm.
Sitojibu hilo swali. Siwezi yeah.
Lakini unatakiwa ujibu vizuri.
Ya, sikujibu
Yeye kujibu.
Nimeshajibu.
kwa sababu mimi ni mjibu yeye sio jibu.
Nimeshajibu.
Mjibu, mbona tukusikia jina?
Umejibu.
Nimuulize swali ndogo.
Utarudia swali?
Hapana.
Okay.
Pasi swali hapo.
Okay, bana mimi nafikiri tulitaka kidogo tu have fun na my brothers. Bana mimi niseme nimeshukuru sana kwa ku pull up kwenye Moz Public TV. Nafikiri tumeongea yale ambayo yalisababisha mimi niwaite hapa kwa ajili ya kujua mengi kuhusiana na career yenu ya mpira. Na cha mwisho kabisa labda niwapatie muda muongee na mashabiki zenu, lakini pia kuwaambia mnapatikana wapi, watawapata vipi kwenye Instagram na mambo mengine. Karibu.
Wale mashabiki ambao walikanyaga jezi wale. Wafukuzwe. Wafukuzwe dimoyo, wafukuzwe kabisa, maana wanatuvunja moyo sana.
Okay.
Yeah. Na nikikutana na mmoja ana bahati, naweza nikamgonga hata na gari. Yeah. Na mashabiki wanatusupport, wazidi kutusupport, na nadhani tutafanya vitu vizuri mbeleni. Yeah.
Yeah. Naweza sema tu washabiki wa Bana Ponga wasikate tamaa, sijui eti tuna lose ama tunaenda draw. Ya, wazidi tu kutufuatilia. Najua hapo mbele tutafanya vitu vizuri ya. Na washabiki wangu wazidi kunifuatilia, naitwa Pop kwa Instagram. Ya, wazidi kunifuatilia, ndio hivyo, najua nitafanya vitu vizuri hapo mbele kwa Bana Ponga. Yeah.
Okay, poa brother, wakumbushe labda tena majina yako ya Instagram ili wakwende kusearch kule wakuone.
Biggest EK.
Okay.
Yeah.
The biggest one.
Okay, bana mimi nafikiri ndio tumemaliza hivi, tumepiga story na my brothers. Mimi niseme tena shukrani kwa mara nyingine. Hii ni Moz Public TV. Kusubscribe ni kwa muhimu, like, comment na kushare kwa ajili ya kupata mambo mazuri yanayokuja hapa kila kukicha. Hatuna la ziada. Chao chao.